Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Huko. TUSIPOKOLEZA rangi hatutaaminiwa, hatutafika huko. Kwa hiyo tukolezeni rangi sasa hivi, tupo kwenye kiti, twende tukoleze rangi tuaminike zaidi. Haya, kila mmoja ni superwoman. Twendeni tukarukeni, kwa sababu Superman anaruka na sisi masuperwoman twendeni tukaonesheni. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, naomba niwahamasishe kwamba twendeni tukafanye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo biashara, ujasiriamali, kilimo na kadhalika. Lakini katika kufanya hayo tuwe wabunifu, tutengeneze bidhaa zenye ubora na kutumia fursa za masoko zilizopo duniani. Kama nilivyosema, changamoto tayari tunazijua. Serikali tutakwenda kusimamia kuondosha hizo changamoto ili tusogee mbele kidogo. Nimeeleza kuhusu changamoto ya masoko ambayo tayari nilishasema, lakini pia kuna sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inataka 30% ya manunuzi ya umma yaende kwa mashirika ya wanawake. Kuna wanawake kidogo sana wamejitokeza kwenye hili. Najua kuna dadangu Sara Masasi, kuna wazire kwenye ukandarasi, kuna makandarasi wachache sana wanawake ambao wanatumia fursa hii. Twendeni tujipangeni, tuangalie matakwa ni nini, unatakiwa uweje, ili twende tukaitumie fursa hii pia. Tusipoitumia tukinyamaza kimya, wanaume wanaitumia, kwa sababu sie tuliopewa hatuitumii. Naomba mkajipange ili muweze kuitumia. Nimalizie mazungumzo yangu kwa kutoa rai kwa wanawake wote nchini kujiamini na kujitambua. Ukombozi wa mwanamke unaanza na mwanamke mwenyewe, na hiyo ndiyo maana ya kauli mbiu yetu ya mkutano huu inayosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo. Tujitambue sisi ni nani, tujidhatiti kuleta ustawi wa jamii kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na hivyo basi
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.